Mheshimiwa Festo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi niweze kuchangia kwenye Wizara ya Elimu. La kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa hotuba yake nzuri, lakini kuonyesha mwelekeo mpya kwenye Wizara ya Elimu. Mimi na mambo matatu nataka kuchangia. Jambo la kwanza nataka kuchangia kuhusu sheria ya elimu ya mwaka 1978. Mheshimiwa Waziri, katika mambo yako saba ambayo unataka kuyafanyia kazi kwenye Wizara ya Elimu umeorodhesha kwamba mojawapo ni sheria ya elimu ya mwaka 1978. Mimi nakupongeza, naomba tu nikukumbushe kwamba wakati mnafanya, mmesema mmekusanya karibu maoni 100,000 kama sio milioni 1, mmekusanya maoni hayo. Ninaomba nikukumbushe jambo moja. Mfumo wetu wa elimu umekuwa ukichezewa sana. Katika mabadiliko ya sheria ambayo mnaenda kuyafanya, mojawapo ni kuhakikisha jinsi gani tunaenda kuilinda elimu yetu isipate mawazo ya mtu binafsi yakaingizwa kwenye mfumo wetu. Kwenye nchi hii kuna mambo ambayo yametokea takriban matano kama sio sita, ambayo naweza kusema ni ya ovyo au sio ya ovyo, lakini ni mambo ambayo yanaonyesha ni jinsi gani elimu yetu inachezewa. Ukimsikiliza Nelson Mandela kwenye kitabu chake cha Long Walk to Freedom anasema education is the most powerful weapon which you can use to change the world. Kwenye nchi yetu mawaziri kadhaa mmepita na mmekuwa mkifanya maamuzi ya ajabu ajabu sana. Kuna waziri siku moja aliamka akafuta UMISETA kwenye nchi hii, kwenye michezo. Kuna waziri siku nyingine akaamua kuchanganya chemistry na physics kuwa somo moja. Kuna waziri akaja kaondoa division kwenye nchi hii akaweka GPA. Na namshukuru Mama Ndalichako alikataa. Alivyorudi kuwa waziri akairudisha division. Lakini sio hayo, kuna mambo mengi sana ambayo mawaziri mnaamua tu leo hii elimu ya nchi elekee huku, leo elimu ya nchi elekee huku mnavyotaka nyie. Tunaomba mlete sheria hapa bungeni tuifanyie marekebisho. Tuweke sheria jinsi ya kuilinda elimu yetu isichezewe. Kusiwe tu na kikundi cha mtu mmoja. Kusiwe tu na kikundi cha mtu mmoja anaamua kubadilisha elimu yetu ifanye inavyotaka. Lazima ipate public opinion kuanzia ya bunge na hata ya nchi, ili tunapofanya mabadiliko yoyote yawe ni mabadiliko yenye tija kwa taifa letu. Sio waziri tu anaamka leo kutokana na utashi wa Profesa Mkenda leo akiamua kufuta form 3 anafuta. Hapana, lazima tuwe na jinsi gani ya kuilinda elimu yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo lingine ambalo nataka kuchangia ni kwenye utitiri wa kozi kwenye mavyuo yetu. Mheshimiwa Waziri, ubora wa elimu yetu umeendelea kupungua kila siku. Ubora wa elimu yetu unapungua kutokana na kuondoka kwenye mlengo wa vyuo kadha wa kadha ambavyo Mwalimu Nyerere alivianzisha kwa maksudi. Kwa mfano, kuna chuo kama cha SUA, Sokoine University, kilianzishwa kwa mlengo wa ajili ya mambo ya kilimo, lakini leo wanatoa education. Tofauti kabisa na malengo ya chuo. Ukienda chuo cha ardhi ambacho kilianzishwa kwa ajili ya malengo ya vijana wetu kusoma kuhusu ardhi, leo wanatoa accountant na finance. Ukienda kwenye chuo cha UDOM ambacho tuna MUHAS ambayo inahangaika na masuala ya udaktari wa mifupa na binadamu, leo UDOM wanatoa hiyo kozi pale. Ukienda kwenye chuo kingine, Mheshimiwa Waziri, vyuo viko tofauti tofauti ambavyo vimekuja kutuvuruga. Uende Mzumbe, kilianzishwa kwa ajili ya sheria na utawala, lakini leo nenda kuna kozi pale za education na tourism. Kwa nini wanafanya hivi? Wanafanya hivi ili wapate fedha, wafanye enrollment ya wanafunzi wengi, wapate fedha kwa ajili ya kuendeshea vyuo vyao. Hili taifa halijafikia uwezo huo wa kushindwa kupeleka fedha kwenye vyuo, hadi vyuo vinaenda kuingiza kozi ambazo ni nje ya mlengo wa chuo husika ili wapate fedha kwa sababu ya enrollment ya wanafunzi. Pressure ya serikali. Lakini pili, hakuna relationship, mahusiano ya karibu kati ya Wizara ya Elimu, Wizara ya Utumishi na TCU. Nataka nikupe mfano Mheshimiwa Waziri. Kwenye meza yako leo watu wa ADEM pale Bagamoyo, wale kile chuo cha Bagamoyo ni kwa ajili ya short courses. Leo hii TCU imewapitishia waanze kufundisha ADEM kwenye swala la uongozi, nasema udhibiti wa elimu, wakati kwenye utumishi ukienda hakuna ajira inayohusisha mambo ya udhibiti.